Sanaa ni kazi au ni sanaa ni kitu ambacho kinaweza kikawapatia kipato, basi nadhani wanakuwa wameanza vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni wao kupata mtu ambaye anaweza kuwashauri au wao kuwaona maafisa wa Baraza la Sanaa la Taifa kuwashauri, ili basi kile kikundi chao walichokianzisha waende nacho vizuri na kwenda kukirasimisha kuwa ni kikundi kilichorasimishwa kufanya kazi. Tena watu wakisikia kwamba na kikundi kimerasimishwa, na ndipo watapata pia ushauri wasio kudansi tu, lakini swala kwamba mnacheza, mnachezaje? Watu wanaotafsiri vipi? Mavazi yenu yakoje? Mnavaaje? Kwa hiyo utakuta ukipata sasa wataalamu wanaweza kwa kufikisha sasa kwenye kile ambacho umekibuni. Maana kwanza ni wazo, wameanzisha wazo. Lakini sasa wito wangu kwamba watu wasiwatumie kwa sababu tu wetu kusema hawa ni watoto yatima. Sisi tunazungumzia habari ya sanaa, na sanaa yetu lazima mtu arasimishwe, lazima pia sanaa hiyo ifanyike kwa weledi na sio kufanya fanya tu. Lakini mwandishi wa Channel 10 anajaribu kuniuliza kwamba mpaka tumeita hii presi anafikiri kwamba kuna kitu tumekiona hakiko sawa, na mimi nilianza na hilo nikasema kumekuwa na wimbi kubwa sana la wasanii, hatuwataji majina, lakini tuna wasanii wa maarufu ambao wanakwenda nchi za nje hawafati vibali. Lakini pia leo kwa usiku wa kuamkia leo, actually jana kama saa 4 saa 5, kuna wasanii walikuwa wanaingia hapa nchini airport pale wamezuiliwa, wana vibali hawana vibali, imebidi tuanze kufukuzana. Na leo tu asubuhi hapa nimetoka kusaini vibali vyao. Sasa vitu kama hivi, lakini kama Watanzania ambao tunafanya kazi ya biashara hizi, lakini hatufahamu kwamba kunatakiwa kuna kanuni za kufanya kazi za sanaa nchini Tanzania, inatupelekea shida. Lakini pia tunatoa wito huu ili kuepukana na vitu kama hivyo. Msanii anatoka nje, ni hatutaji nchi, lakini anapofika hapa anapata matatizo. Unapofuatilia unakuta promoter aliyemleta ni Mtanzania ambaye sheria ya Baraza la Sanaa la Taifa anaifahamu na amesajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini lengo letu ni kwamba watu usifikiri swala hili utalifanya kimya kimya tu litapita, lakini kuna siku litakwenda sio hivyo. Lakini pia kusajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa na kwenda nje ya nchi ni jambo jema. Mimi natoa mfano, hili ni jambo jema. Juzi juzi wale vijana wetu walikwenda kwenye mashindano yale ya Australian Got Talent, Ramadhani Brothers wakashinda. Na wote mnashuhudia rais wetu alitweet kuwapongeza. Lakini mpaka kufikia hiyo hatua ilibidi serikali ijiridhishe wale vijana wameenda vipi huko nje ya nchi, wamefuata taratibu, na tukamhakikisha mama vijana wamefuata taratibu, tukapeleka na vibali kopi zao, nasema hawa wamefuata taratibu, wako vizuri. Kwa hiyo hata utakuta kiongozi wa nchi anapotoka ana uhakika kwamba hawa watu na sheria inafuata, watu wametekeleza. Kwa hiyo huu ni mfano wa hizo faida za wewe kuwa umerasimishwa na unafanya kazi za sanaa kihalali na sio unaungaunga tu. Kwa hiyo viko vitu kama hivyo na vinaendelea kuwa vikubwa. Kama nilivyosema, vuguvugu la sanaa linazidi kushika moto. Sisi kama Baraza la Sanaa Taifa tunafurahi kwa sababu tunahitaji sanaa zetu ziwe active ili tuweze kwenda mbele. Kwa hiyo lakini tuzingatie taratibu, kanuni na sheria zilizowekwa za nchi. Kwa hiyo wasanii na mtu yeyote anayefanya kazi ya sanaa, mdhamini wake namba moja ni Baraza la Sanaa la Taifa. Ukienda leo ubalozi wowote kuomba visa, watakwambia unafanya kazi gani? Sema mimi msanii. Tunajuaje kama wewe ni msanii? Ni Baraza la Sanaa la Taifa. Sasa hapo umesajili, umekuwa wewe tunasema ni memba wa Baraza la Sanaa la Taifa. Swali linakuja, hiyo kazi ya sanaa sisi tunajuaje kama wewe unaendelea kufanya hiyo kazi au ulifanya siku moja tu ukaingia mitini? Kwa lazima kila mwaka uhuishe kibali chako ili kukeep status. Si kama unanielewa hapo? Yaani ili kukeep status yako kama wewe kweli baraza liendelee kukutambua, ni kwamba lazima uwe unahuisha kile kibali kila mwaka.
wala sio kila mwezi. Sasa sheria zinazokuja hapo katikati za halmashauri huko wanakuruwasemaje hivyo, yani huko ni dunia nyingine. Lakini sisi hapa tunakulinda wewe kama msajiliwa wetu wa Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo hata kama wewe ni meneja au msanii leo yuko na meneja huyu, msanii yuko na meneja huyu, msanii yuko na meneja huyu. Kwanza msanii wa kwanza kumuuliza meneja, hivi bwana wewe uko rasmi? Kwa sababu security ni muhimu. Wewe meneja umesajiliwa Baraza la Sanaa la Taifa linakutambua? Sasa sikiliza sasa, wanafanya kazi huko wakishagombana sasa, meneja msanii wakishagombana sasa, meneja anakuja hapa, ehe bwana wewe vipi? Baraza la Sanaa la Taifa linakufahamu? Sasa umekuwaje ukifanya kazi hizi bila kufahamika rasmi? Sasa inabidi kwanza ujisajili tukutambue ili tuweze kukupa huduma. Kwa hiyo unaelewa kwamba swala ambalo linaelekea kule kwa wakurugenzi, maafisa utamaduni, na nini na nini, yani kule na kwenyewe wana dunia yao. Lakini sisi simply tunamrasimisha msanii na kuweza kumlinda. Na ndio maana utakuta hata mfuko wa sanaa na utamaduni unaoanzishwa, mtu hawezi kukopa mtu yoyote anayefanya kazi za sanaa bila kurasimishwa na Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa sababu sisi ndio mdhamini wako namba moja. Kwa hiyo naweza nikawa nimejibu yote mawili kwa wakati mmoja, lakini sisi ni watu ambao tunalinda wewe, tunailinda kazi yako mahali popote utakapo. Ndio kazi yetu. Utakuta hata maafisa utamaduni tunawaeleza kwamba jamani, huyo mtu anayekuja kufanya kazi huko mtambue kwanza. Je, Baraza la Sanaa Taifa linamtambua? Majuzi majuzi kuna wasanii walitoka Mwanza wakaenda Zanzibar. Walipofika kule wakasema sisi tunafanya kazi ya sanaa. Watu kule Zanzibar wakapiga simu Baraza la Sanaa Taifa, jamani mnawatambua ni wasanii? Tukasema hapana, database yetu hazionyeshi kama hao ni wasanii, lakini tunaweza tukawasaidia. Sasa hivi tunajisajili kidigitali, wakiwa huko huko waingie www.basata .sanaa.go.tz, www.sanaa.go.tz. Basi wakaingia kule wakafanya usajili vizuri tu, wakaendelea na kazi. Kwa hiyo sisi tunakuwa kama ni wadhamini wakubwa wa mtu yeyote anayefanya kazi ya sanaa nchini Tanzania. Ndio kazi yetu kubwa.